Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa chaneli hiyo ya Imamu Mohamed Malina, leo nakuletea mada muhimu kabisa. Mada inasema dua hii ni kiboko kwa wale wachawi ambao wanajigeuza paka. Dua hii ni kiboko kwa wachawi wanaojigeuza paka. Nimeleta mada hii kwa sababu watu wengi sana wamedhurika, lakini kwa kuona hawa viumbe wanakuja katika majumba kama ni viumbe wa kawaida tu. Yaani unaweza kumuona paka nyumbani ukaona ni kiumbe wa kawaida tu na usimjali sana. Lakini wengi sana wamemtumia paka katika uchawi. Paka ametumika vibaya. Kiumbe huyu katumika vibaya na wachawi japo sio wote, kweli kuna ambao ni viumbe tu anakuja hapo kama kiumbe, lakini sio kwamba ni mchawi. Lakini kuna ambao anakuja nyumbani akawa ni mchawi lakini akajigeuza paka. Wapo wa hivyo. Sasa hao dawa yao ni ndogo kabisa. Yani Waislamu takiwa mrudi kwenye Qur'ani tu basi. Nakwambia watu wangejua Qur'ani inavyoathiri wachawi, Qur'ani inavyowapa tabu wachawi, yani tusingekimbia kwenye dawa tukaiacha Qur'ani. Watu wamekimbia kwenye dawa wameacha Qur'ani, lakini kwa kutokujua tu. Lakini kama watu wangejua kwamba Qur'ani ni kiboko ya wachawi, yani sisi Waislamu tungeishi maisha ya raha sana. Wale wenzetu upande wa pili ni wangebaki wanahangaika, sababu wale hawana vitu hivi, vitu tulivyo navyo sisi, wale upande wa pili hawana. Lakini utakuta wao wamekuwa strong hata kuzidi sisi kabisa. Allah tuongoze sana sisi Waislamu. Kwa ndugu zangu, akija hapo paka ukaisia kwamba huyu paka ni mchawi, yani ni wewe mwenyewe ukitaka umalize kabisa yeye huyo mchawi, ukitaka umalize, ima unaweza ukasomea maji. Maji ya dua haya ni hatari kabisa kwa paka wa hivyo. Maji ya dua haya yasomee dua, somea dua maji wewe mwenyewe. Wengi mmezoea paka msomee wewe, kuna watu washasomea maji yao yapo, wengine wanauza. Wewe Muislamu naye unaenda kununua maji ya mtu mwingine, baadaye anatakiwa usome. Soma dua. Somea Suratul Falaq mara 7, Suratul Nasi mara 7, Suratul Ikhlas mara 7, Ayatul Kursi mara 7, na sura zozote utaweza, Suratul Fatiha mara 7, sura zozote ulizonazo somea kwa nia ya kubatilisha uchawi, kwa nia yako utakayoweka yoyote juu ya wachawi, Allah atafanya, kwa sababu Qur'ani ni maneno yake. Wengi alhamdulillah tunashukuru Allah, tunamshukuru Allah. Wengi nimewapa elimu hii, wanafanya wenyewe na wanarusha mrejesho katika kazi zao. Eti mtu kijiwe chako kinarogwa, inawezekanaje sasa? Lakini tumefundisha sisi madua hizi hizi tu kwamba unamsomea maji afu unamwagia sehemu yako ya biashara, inakuwa strong, na kweli watu wanarudisha mrejesho kwamba shekhe, mimi umenisaidia. Kuna watu walikuwa walali katika majumba, lakini unaambia somea maji haya, lakini hao washatumia watu wasomee, watu walishafanya mambo yote, mabadili kinga ishawekwa katika majumba yao, lakini kila siku watu wanatembea ndani hivi vurugu mechi, lakini wamesomea wenyewe, wallahi lazima wanakiri kwamba shekhe, mambo yako sawa, sasa hivi tunalala. Allah tuongoze sisi na tulipe sisi pamoja na wao. Kwa ndugu zangu, tunapoleta mada hizi msipuuzie. Kuna watu wengine wako kwenye mitandao kuchallenge challenge tu basi, hajui, anasema mpaka asikie shekhe mkubwa sana ndio kafundisha haya. Hamna. Hata wanachuoni waliotuandikia vitabu mengi pia wameyafanya kwa vitendo, wakapata faida, wakatuletea sisi. Hata sisi kuna ambayo tumefanya kwa vitendo na Allah ametuonyesha ukweli wa jambo hili, ukweli wa Qur'ani. Kwa hiyo tunapokuletea wewe, tunakuletea tu wote tunufaike, sio sisi tubaki navyo sisi wenyewe kama sisi. Kwa ndugu zangu, bila kupoteza muda, Usomea maji, ukisha maji uwe nayo nyumbani. Muislamu unakosa maji ya dua ndani bana. Hata kama basi huna, somea kwa wakati huo. Ukimwona paka ambao unaona yupo hapo nyumbani na unahisi anaweza kuwa sio mzuri, somea maji Suratul Falaq, Suratul Nas, Ayatul Kursi mara 7 7, Suratul Fatiha na sura yoyote ulionayo. Lakini utie nia kwamba unahitaji hayo maji ya Allah akufanyie nini. Na wakati unataka kuyatumia pia mwambie Allah unataka kuyatumia akufanyie nini. Wengi akishapewa maji ameaminia haya maji ndio anamfanyia kabisa. Haya maji ndio analinda. Haya maji ndio bila maji haya. Bila maji haya mimi ningekuwa labda ningekuwa na shida. Maji haya yananisaidia. Hapo Allah sasa kaacha pembeni. Hapo ndio tunakosea. Na wale wauzaji wanaowapa wanaogawia maji haya pia wawaelimishi. Yaani anakuambia anayasifia maji. Waumini wengi wanatoka hapo wana mawazo ya maji tu, Mungu amemwacha. Tunafeli pia. Yaani maji kitu kingine, lakini lazima mwambie Allah juu ya hayo maji. Hayo maji ni ya kwake, kayaumba yeye. Maneno yaliyosomewa ndani ya maji ni ya kwake yeye. Yeye ndio ameumba huyo mchawi. Yeye ndio kaumba kila kitu. Mwambie yeye sasa ili akufanyie kupitia hayo maji. Lakini sio wewe. Sio wewe usivie sasa maji. Sasa akili yako maji haya, nipe maji haya ni haraka haraka. Maji nishaambiwa ya maji ni kiboko. Unakimbilia maji, maji ni kiboko, unafanya bado Allah wala bado haiwezi kuwa na athari. Lakini ukitaka haya maji ya dua yawe na athari, hebu wewe mwambie Allah unachotaka juu ya hicho unachotaka kufanya. Mwambie Allah, utashangaa. Ukimwambia ulinzi katika nyumba, ukimwambia huyo huyo paka alijifanya paka, ukimwagia sasa naenda kukupa sasa faida. Ukamwagia bahati nzuri akamgusa. Kama kuna mchawi alikuwa jirani yako, kaja hapo, kuna mawili, ataugua sana na au atakufa. Qur'ani inawaua wachawi. Allah anaua wachawi kupitia maneno yake matukufu. Rahisi kweli kweli, shoti zinawakuta mbaya wachawi. Somea tu maji hayo maji, alafu mwagia. Wewe chochote ukiona mashaka nacho, hebu wewe mwagia tu hapo nyumbani kwako, mwagia. Wallahi utashangaa. Na ukimwagia ukisikia kuna mtu kafa au kuna mtu kapelekwa hospitali yuko serious, huyo atana asilimia nyingi sana kwa alikuwa yeye. Haya, hii sisi ni mjarab, watu tushawafanyia, unawasomea dua na unamfundisha haya anakwenda kufanya, anarudisha mrejesho. Watu wanaokimwagia mchawi hiyo kitu hiyo, ukamwagia Qur'ani na kwa nia yote utakayoweka. Ukiweka nia Allah amfisha, atamfisha. Kwamba ya Rabbi namwagia huyu kama ni paka, wewe ndio unajua asili na wazi. Kama kweli ni mwanadamu unajua. Na kuomba Rabbi nifanyie hivi huyu mtu. Yaani ukimwaga yale maji yakimgusa hata tone la maji ya dua. Kwa ndugu zangu, haya lazima tufundishane. Hii dua ni kiboko. Kuna watu kweli paka hawa wanaingia kwenye majumba, paka hawa unaona anaingia paka kwenye chunguni, anafungua, anakula samaki. Sio wote watu wazuri. Kuna wengi, sio wote ni wanyama wa kweli. Kuna wengi ni wachawi. Yaani wengi wametumia paka kwa kama kuwanufaisha wao. Wachawi hao wametumia sana vyumba hawa. Allah waongoze pia, wasipoacha uchawi watakwenda motoni. Pia tunawahusia wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, waachane na uchawi. Kwa ndugu zangu, maji ya dua hayo tulionayo katika majumba, wengine tunayo kwetu, tushasomewa na watu sawa, lakini ukayasomea mwenyewe yatakuwa na athari sana, kwa sababu ni shida ni ya kwako. Utasoma, utafanya kwa ikhlasi. Yule aliyekupa huwezi kujua alisomea kwa nia gani. Huwezi kujua. Kwa hiyo wewe unaposomea maji unasomea kwa nia. Kwa hiyo Muislamu, zoea maji, kujiamini kusomea wewe mwenyewe maji yako. Na wafundisha mambo haya, somea maji wewe na maji naye tunaenda kutoa kwa shekhe, unaenda mara kwa ustadhi, unaweza unaenda mambo gani? Wewe yeye anaweza kusoma sawa sura nyingi, wewe hizo hizo chache ulizonazo usipuuze Qur'ani kwamba Qur'ani ni chache. Qur'ani eti ni sura fupi. Hakuna sura fupi kwenye Qur'ani ambayo haina athari. Tena hizi fupi ndio zenye athari kubwa kabisa, kama mngelijua. Hizi fupi hizi ndio zenye athari kubwa kabisa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha, ndio zimemfungua Mtume sallallahu alayhi wasallam uchawi. Hizi ndio Mtume akizisoma kama kinga, wewe utaonaje ni chache? Kwa hiyo soma hizo kwa nia ya kumwadhibu mtu ambaye amejifanya paka. Kuna wengine wamejifanya popo. Unafungua tu ukiingia ndani kulala, popo anazunguka paka anaingia kwenye neti. Mwagie maji popo huyo, utashangaa. Maji ya dua hayo mwaga, alafu mwambie Allah juu ya huyo unachokitaka juu ya huyo popo. Kama ni mtu, mwagie popo. Kuna watu wamejigeuza popo, watu wamejigeuza wadudu, kuna mambo mengi sana wachawi wanafanya. Kwa hiyo wewe mwagia maji tu, alafu mwambie Allah, utashangaa. Kwa hiyo nakuombeeni jameni, tuyatumie haya maneno na tuyaweke katika matendo. Mimi nafurahi sana napokuwa napewa mrejesho Kwamba shekhe, mimi nimefanya na nimepata faida hii. Andikeni kwenye comment. Ukiona chochote kiandike kwenye comment. Wengine watasoma comments hizi, wanaposoma pia zinawajenga, kwa sababu kuna watu wengine hawaamini mambo tunawafundisha kabisa. Na usione eti mtu kasoma sana ukadhani huyo huyo na anaishi kwa kufuata haya. Sio wote. Ndio utaona leo mashekhe wako, mashekhe eti mtu ukiugua shekhe unaweza kupigiwa simu wewe shekhe pia, na sisi tunawahusia pia. Unaweza ukapigiwa shekhe simu, unapigiwa na muumini wako, shekhe mimi nimepata hivi nauma hivi na hivi na hivi, afu unaambia umekwisha enda hospitali. Hiyo ni tabia mbaya. Allah waongoze pia nyie. Umeshaenda hospitali. Kwa hiyo hospitali ndio unaanzia baada ya kuanza na Allah. Baada angalau mwambie umekwisha soma dua. Hayo ndio mambo ndio tufanye, tuambie watu. Wewe tu umekwisha enda hospitali, maradhi yako hayo. Wamekupima wamesemaje? Alafu ukisema basi ndio sasa kwenye dua. Hapana. Lazima tuanze na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo lolote. Hii mawazo ya kusema kwamba hospitali ndio sehemu ya kwenda kuhakikisha matatizo, tunakosea sana. Hakikisheni matatizo kwa Allah. Sisi haya mambo tunafanyia watu, Allah anatupa maarifa mengi. Haya tabia kuanzia hospitali pia tunachelewa sana. Ndio mashaka wetu wengi wameondoka kwa mambo haya. Mashehe wameingia kwenye maofisi wanaugua mamiguu, wanaugua mamigongo, wanaugua nini? Eti hospitali, wanabadilisha hospitali, wanaenda India, wanaenda hakuna. Watu wasomewe dua. Sasa acheni mazoea yale kwamba usione eti mtu ni shekhe mkubwa, eti huyo ndiye anaweza kujua kila kitu. Hapana. Yaani mpaka mtu adili na kazi hii, mwenye kudili na kazi hii amejua mambo mengi kuliko shekhe mkubwa huyo ambaye umemtegemea. Kabisa. Wengi wanawashauri vibaya. Mnampigia simu naambia naumwa hiki, anaambia umeshaenda hospitali. Mambo gani haya? Wewe hospitali inazidi Allah. Mwambie umekwisha muomba Allah. Umemuomba Mungu, wakati unaomba Allah umehisi nini, umekuaje? Kama tatizo basi unaenda uhakikishe sawa hospitali, sio vibaya pia ukaenda hospitali, lakini kwanza uanze na Allah. Wengi wanafundisha watu vibaya. Acheni kuwafundisha watu vibaya. Watu wewe unaumwa afu unaanza na mpaka tuende hospitali. Hapana, anza na Allah aliyeumba madaktari, aliyeumba kila kitu. Anza naye huyo, utakuwa strong. Kwa hiyo unapopata shida ya vitu vinakuja ndani, nirudi nimalizie, lazima ukitumia haya maji utamwathiri sana aliyekuja hapo kwa njia ya mazingaombwe, kwa njia ya kujigeuza. Ukimwagia ima afe ima awe mgonjwa na hawezi kupona, hata atafute tabibu aina gani. Yaani Qur'ani kishamwathiri mchawi hawezi kupona, na lazima Allah atamfisha. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya na atuwekee katika nyoyo na atuwekee katika matendo. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha ha ha.